Yakabatu toke chicha, weka tabasamu pige picha, ili penzi letu linatisha, mana limezungukwa na makopa. Baby umenibamba, hivi unarudi au unakwenda? Hiyo sauti ya kinanda, hivyo vimacho navipenda. Baby umenibamba mbaya, hivi unarudi au unakwenda? Hiyo sauti ya kinanda, hivyo vimacho navipenda. I love you, mwenzako nakupenda kweli. I love you. Oh baby, I love you. Mwenzako nakupenda kweli kweli. I love you.
Will you marry me?
Yes, baby.
Oh baby, I love you. Mwenzako nakupenda kweli. I love you. A switch of love, a switch of love, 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 a switch of love, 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 a switch of love, oh, a switch of love, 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 a switch of love, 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 a switch of love, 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 a switch of love, oh.
Mabosi zangu, mimi niliwahi ili mkifika mpate mtu wa kuwafungulia geti. Karibu sana. Japo ulitupa pressure au unasemaje Bigi?
Ni kweli ilikuwa surprise.
Sisi tupo, japo kuna mabadiliko mengi sana yanakushangaza, lakini ndivyo ilivyo tena.
Asante, mimi nishakaribia. Naona bado hujachaga maneno yako.
Na achaje sasa? Wakati yakitoka ya Musa yanaingia ya Firauni. Wewe utajionea mwenyewe. Ukisikia siku ya kiyama ndio leo. Haya, utamwambia nini Hawa? Hii ni vita nyingine ya majimaji.
Ulikuwa wapi? Mbona umechelewa sana kurudi? Mimi na mtoto wako tumekumisi sana.
Kulikuwa na pati ya rafiki yangu, kwa hiyo nilikuwa nimeenda huko, ila sasa nimerudi kwa ajili yako. Vipi, kuna chochote unachojisikia kula nikuchukulie?
Nakosaje sasa? Yaani hapa najisikia kunywa juisi ya ukwaju na chocolate.
Ndo hilo tu. Sema lolote, uniambie nini haja ya moyo wako.
Mume wangu, na mazungumzo na wewe, tunaweza tukaongea chumbani?
Baby, mimi nataka kula sasa hivi. Si unajua mimi na mtoto wako tuna njaa.
Hayo mazungumzo yanaweza kusubiri. Kwa sasa natakiwa kwenda dukani, kwa hiyo tutazungumza nikirudi.
Sasa hivi anaja na wewe, hatorudi tena kwako. Wanasema kikulacho kinguoni mwako.
Kwa sasa mimi na mtoto wake ndio kipaumbele chake. Na leo lazima alale chumbani kwangu.
Amekula ndugu yako. Imeisha zamu yako, utakula kwa macho. Yani switch off fly, switch off fly. Ime switch love, switch love.
Hongereni. Baba aliponipa taarifa kuhusu uchumba wenu, sikujua kama angekuwa ni Abby.
Nakumbuka kipindi umeondoka, ulituacha mimi na Suzi tukiwa kama paka na panya, lakini yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu, mpaka sasa tupo hapa.
Kweli ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu.
Abby, umebadilika sana. Tofauti na kipindi kile ulikuwa uko serious mno, kiasi kwamba kuwa karibu yako ilikuwa ni ngumu.
Dada, umejuaje kuhusiana na pati yangu ya kuvalishwa pete?
Nilipitia nyumbani kwa baba, ndipo aliponipa taarifa kuhusu uchumba wenu. Surprise daddy!
Za huko.
Za huko nitokako ni nzuri, sijui kwako wewe baba yangu.
Mimi kama unavyoniona nipo vizuri kabisa.
Ni jambo la kushukuru, nilikumisi.
Ni kweli umenifanyia surprise hawa. Mbona hukuniambia kama unakuja mwanangu?
Nilitaka tu nikufanyie surprise baba.
Sasa hapa umepishana na dada yako kama dakika 10 tu zilizopita.
Yupi? Suzi ama Sandra?
Hakuna mwingine, ni Suzi. Tena amekuja hapa na mchumba wake ili nije kumuona. Na isitoshe kuna jambo zuri kabisa.
Baba, subiri kwanza. Suzi amekuja kumtambulisha mchumba wake.
Ya, amekuja kumtambulisha mchumba wake. Na anaonekana ni kijana mzuri kabisa. Na matarajio yao sasa. Anataka kumvalisha pete.
Pete?
Ndio, atamvalisha pete.
Naombeni niwaache. Naenda kwa rafiki yangu kuchukua begi langu, maana nilimpa tangulie nalo ili nije kwenye pati.
Sawa, haina shida.
I love you. Mwenzako nakupenda kweli. I love you.
Vipi? Mbona uso umekushuka hivyo? Au hujaonana na kipenzi cha roho yako?
Tayari ana mtu, na sio mtu tu, bali ni mchumba wake ambaye ni dada yangu Suzi.
What? Yaani jamaa huyu huyu uliokuwa unamtaja usiku na mchana leo yenda kwa shemeji yako? Nachoka kwa kweli.
Ndio hivyo, ilitokea sana kumpenda Abby, na kosa nilofanya sikuwahi kumweleza hisia zangu, japo nilimuonyesha kwa vitendo, lakini hakunielewa. Mage, mimi sijui nifanye nini, sielewi.
Pole sana my dear. Japo simjui huyo Abby, lakini kwa kipindi hiki kichache tulichokutana chuo, nimeona ni jinsi gani ulivyokuwa unamuongelea. Ni dhahiri unampenda sana.
Nampenda, lakini moyo wake sasa hivi upo kwa Suzi na anaonyesha kumpenda mno. Ni kitu ambacho kinanishangaza, maana walikuwa wanachukiana sana.
Hiyo ndio maana halisi ya switch of love. Kutoka kwenye chuki kwenda kwenye upendo.
Nachanganyikiwa, sielewi nifanye nini Mage, sielewi.
Ndio imeshatokea sasa. Utafanya nini? Kama wamependana basi hauna jinsi.
Sio rahisi kama unavyoongea. Yaani mimi nikimwona Abby mapigo yangu ya moyo yanaenda mbio sana.
Au kuwa makini. Au nakuomba uwe makini sana. Usije ukafanya maamuzi ambayo atakuumiza wewe pamoja na dada yako.
Usijali, naomba kanichukulie begi langu niweze kwenda nyumbani. Na vipi, umefanikiwa kwenda kuripoti kazini leo?
Ndio narudi hapa. Maana si unaona hata nguo sijabadilisha.
Pole sana, maana naelewa kazi ya polisi ilivyo ngumu.
Usijali.
Kawaida tu.
Mume wangu, naomba basi dakika mbili, nahitaji kuongea na wewe.
Sawa. Sema nakusikiliza.
Hivi Pasa, una uhakika Muna na mimba yako kweli? Huenda akawa anakudanganya ili mimi na wewe tuachane.
Kama unaona ananidanganya, basi tafuta ushahidi. Baada ya hapo ndipo utajua kama ananidanganya au la.
Ina maana uamini maneno yangu?
Siwezi kuamini maneno yako ambayo hayana ukweli ndani yake. Alafu unataka ukumbuke kwamba yule ni mama mtoto wangu. Wewe si ulikataa kunizalia mtoto bwana?
Najua nimekuumiza sana mume wangu, ila nakuahidi Jumatatu nitaenda hospitalini ili nikatoe hizi njiti za uzazi wa mpango.
Wewe tu.
Muna, mimi ndio mke halali wa Pasa na mimi ndiye ninayestahili kumzalia mtoto na sio wewe. Siwezi kuona unanipokonya tonge langu mdomoni. Siwezi. Utaona. Naomba tuonane na kutumia location.
Kipenzi, nakuona uko sawa tangia mdogo wako atokee kwenye pati. Shida ni nini?
Nawezaje kuwa sawa ikiwa najua kilichokuwa kinaendelea kati yako na Hawa?
Kitu gani kwani?
Abi, najua ulikuwa unamuelewa mdogo wangu na ninahisi hata yeye alikuwa anakupenda. Sijui kwa nini, lakini toka amerudi nimeingiwa na moyo wa uoga sana.
Suzi, hebu kuwa na amani. Mimi na Hawa tulikuwa urafiki tu. Hata nikisema urafiki nahisi sio kweli. Kilichokuwa kati yangu na mdogo wako ni salamu tu, wala hakuwahi wala sikuwahi kumtamkia neno na kupenda.
Na vipi alikwambia kuwa anakupenda? Maana ulikuwa kama kivutio chake.
Hebu ondoa wasiwasi kipenzi changu, maana sikuwahi kuwaza kabisa kuwa na mahusiano na Hawa, na hata akiniambia ananipenda siwezi kukuacha wewe kipenzi changu.
Oh baby, I love you. Mwenzako nakupenda kweli. I love you. Oh baby, I love you.
Haya ni mapito tu, hakuna mahusiano yasiyokuwa na changamoto. Cha muhimu tuaminiane, tupendane. Hakika nakupenda sana Suzi.
Nakupenda pia.
Niambie madam.
Nilikwambia uje peke yako. Huyu ni nani?
Usijali. Huyu ni kijana wangu wa kazi na namuamini sana tu. Wewe lete mchongo madam, alafu vitu vingine viendelee. Ila sijakuona kitambo.
Mimi sio mkaaji sana, ila kuna kazi nataka niwape, lakini nahitaji muwe makini sana. Muhusika ana mimba. Kitu ninachokitaka ni ile mimba itoke, lakini huyo muhusika awe salama. Sawa, shida yangu ni hiyo mimba tu basi.
Ah, hiyo ni kazi ndogo sana. Mimi nadhani wewe unanifahamu. Kikubwa ni kumfahamu muhusika tu. Muhusika ni nani?
Huyo ndio muhusika. Cha kufanya nyinyi kaeni mazingira ya nyumbani, akitoka tu mimi nitawataarifu.
Basi poa, mimi nadhani hilo halina shida. Imeisha.
Kumbuka, mtu yeyote hatakiwi kujua kuwa mimi niko nyuma ya hili. Tumeelewana?
Madam, wewe kazi zangu nazijua sana. Mimi sinaga mbambamba.
Sawa, tutawasiliana.
Naona siku hizi uko makini sana na kazi yako, tofauti na kipindi cha nyuma. Nilikuwa nikigonga mpaka mikono inaota sugu.
Ni kweli kabisa madam. Siku hizi nipo makini na kazi yangu. Na ndio maana pia nataka mniongezee ile kazi ya jikoni ambayo alikuwa anaifanya Bigi.
Bigi? Bigi ndo nani?
Kumbe ni kweli. Wewe kipindi kile unaondoka hukuniacha na Bigi. Bigi ni Abi. Yule jamaa muokota makopo.
Abi? Abi huyu huyu ninayemjua mimi alikuwa anafanya kazi humu ndani?
Ndiyo, kumbe haukupata taarifa. Alikuwa usigeli wenu, yaani mtu wa kupika na kukatakata matembele.
Sawa. Na Suzi alimkubalia Abi afanye kazi humu ndani? Na alikuwa akipika, Suzi anakula kile chakula?
Hapa kati chuki zao ziliisha. Abi akaja kufanya kazi humu ndani. Juzi tu ndo nikaja kutambua kuwa wapo kwenye mahusiano. Yaani nipo nao ndani tunapika na kupakua, lakini walinificha hili jambo. Ndo kitu ambacho kinaniuma mimi kama mwanafamilia.
Suzi yupo ndani?
Hapana, ametoka amemsindikiza Abi.
Na Abi bado anaishi pale pale kwake?
Madam, Habi huyu sio Habi yule ambaye alikuwa anategemea msaada wako. Habi sasa hivi anakaa katika nyumba nzuri, ile nyumba ambayo alikuwa anaishi Dr. Tashi. Lakini huenda nahisi Madam Suzi ndo amemnunulia ile nyumba.
Suzi huyu huyu?
Ndio, mdogo wako sasa hivi analea, amekuwa mshangazi.
Mke mwenza, mimi natoka naelekea ofisini kwa mume wetu. Si unajua humu ndani usipoaga sasa hivi makelele yanakuwa mengi. Nimeamua nikuage sasa.
Sawa, msalimie mume wetu na usisahau kumuuliza usiku anapenda kula chakula gani.
Wow, naona umeridhia sasa mimi kuwa mke mwenzio. Inapendeza.
Kwani kuna ubaya gani tukimpenda mume wetu, mdogo wangu? Hmm? We nenda tu, Mimi najua bado una uchu naye.
Ana nini huyu? Mbona sio kawaida yake kabisa. Kiroho safi anakubali mimi niende kwa pasa. Ya kweli haya au?
Mhusika ameshatoka, hivyo naomba mfanye kazi yenu kwa umakini sana.